Amina, watumishi wa Mungu, tunaendelea na huo ujumbe wa Yesu Kristo juu ya watumishi wa Mungu pamoja na kanisa. Bwana ameniambia niwaambie haya, wenye kusikia na asikie. Kanisa limepotoka. Shida ni nini? Haliongozwi na Roho Mtakatifu. Ndio maana machafuko yapo makanisani kwa sasa. Ninapozungumza makanisani, kanisa kwa kanisa linapigana, kanisa kwa kanisa linaombeana mabaya. Ni ule uvuvio ambao umeachiliwa kutoka rapatiko siki ripo shete riko sika rapakatiko siki ripo shete ripo kosika haliko siki ripa shete ripo sika riko sika rapashete katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Kanisa kwa kanisa linapigana. Ni ule uvuvio ambao umetumwa kutoka kuzimu. Funguka macho, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu ndani ya kanisa, fungukeni ufahamu, myafahamu haya. Ziko roho zilizoachiliwa na shetani kwa ajili ya kulivuruga kanisa, kwa ajili ya kulidanganya kanisa. Mungu ni Mungu wa amani. Waombaji hawaombi tena. Mtu mwenye roho wa Mungu atawaombea hata kama wako nje ya Tanzania hawajui, atawaombea watu wote, kwa sababu kiu na shauku ya roho wa Mungu, anatamani watu wote wauone ufalme wa Mungu. Anatamani watu wabadilike na kugeuza nia zao mbaya kutoka katika dhambi na kumrudia Mungu. Hata tamani fulani aangamia au apotee. Mungu ni Mungu wa upendo, hatamani hata mmoja apotee. Ndiyo maana Yesu Kristo alikufa msalabani ili mimi na wewe tuokolewe na wengine waokolewe. Hapendi watu kuona wanaenda kuzimu, lakini ameliachia kanisa kwa Roho Mtakatifu ambaye ndiyo kiongozi wetu atuongoze. Kanisa la leo, watumishi wa leo hawataki kuongozwa na harabasiki riposhete, hawataki kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wamebezi kwenye theolojia, wameliacha kanisa la Bwana. Ni huzuni. Laiti mngefunguliwa macho muone roho ngapi zinaenda kuzimu kila siku. Watumishi wa Mungu mmelala. Watumishi wa Mungu mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Mnapasa kuzitambua hila na fikra za yule muovu. Roho nyingi zinapotea. Yesu alikufa msalabani ili tupate kuona uzima wa milele. Wengi hawaijui injili ya kweli, wengi hawaifahamu kweli, lakini kanisa ulimwenguni kote dadakasiko ripo shanti riko sika rapatiko siki ripo shanti. Kanisa limelala riko sika rapashete. Kanisa limelala. Ni huzuni. Upendo umetoweka ule wa Yesu Kristo. Na Yesu yuko karibu kuja, lakini watu hawajaandaliwa, hawajakaa mkao wa kuona ufalme wa Mungu. Wamekaa mkao wa kupingana kanisa fulani na kanisa fulani. Waombaji mko wapi? Watumishi wa Mungu mko wapi? Mbona mmeiacha injili ya Bwana? Tokeni kwenye uvuvio ambao shetani amewachilia kwa Kwenye fahamu za watumishi wa Mungu. Wameiacha injili ya kweli, wamegeuka wanahubiri ya kwao, hawaongozi tena na Roho Mtakatifu. Nazungumza na manabii, nazungumza na wachungaji, nazungumza na wainjilisti, nazungumza na mitume, nazungumza na waombaji, nazungumza na wachungaji pia. Mko wapi? Kanisa halithamini tena kile kifo cha Yesu Kristo msalabani. Mungu anatupenda, ndio maana alitufilia msalabani. Lakini sisi tupo tu. Unakuta mtu yuko kwa masilahi yake, roho za watu zinapotea, roho za watu zinaangamia. Unaenda kuzungumza na mtu aliyefungwa ufahamu. Kama mtu amefungwa ufahamu, muombee. Ufahamu ukifunguliwa ataifahamu kweli, na kweli itamweka huru. Ukimwambia mtu yuko kwenye madhabahu ya uongo, kama ufahamu wake umefungwa, hata usemeje hawezi kutoka, atasikia. Ndio maana Bwana alisema, mna masikio lakini hamsikii, mna macho lakini hamuoni. Kwa nini alisema vile? Ina maana hao watu wamefungwa, wanasikia ndio na wanaona ndio, lakini fahamu zao zimefungwa. Unaweza kuzungumza na mtu kichaa ukamwambia njoo tule, atakuelewa? Mpaka umwombee ufahamu wake. Ufahamu wa kanisa umetekwa na kisiko la pakashete, umetekwa na dasiko rabandiko shente, umetekwa na yule mwovu. Ufahamu wa watumishi wa Mungu umefungwa. Fungukeni waombaji, ombeni watumishi wa Mungu wametekwa, hawana tena uchungu. Roho nyingi zinaenda kuzimu, ni chache sana zinauona ufalme wa Mungu. Nakwambia ile njia ni nyembamba, watakaoiona ni wachache. Lakini kama wewe ni mtumishi wa Mungu, umeitwa kwa ajili ya kuhubiria roho za watu au kufundisha roho za watu, fanya kazi yako. Fanya kazi yako, simama kwenye zamu yako. Mmetoka muihubiri tena injili ya kweli, roho nyingi zinapotea zinaenda kuzimu. Mnapigana wenyewe kwa wenyewe na washirika wanachukiana wenyewe kwa wenyewe. Ha, huyu ni wa kanisa fulani lile la waongo. Okay, muombee atoke, maana wewe Mungu amekupa kufahamu kweli. Muombee atoke. Ni kweli manabii wa uongo wapo, watumishi wa uongo wapo. Afu angalia shetani akiwashikilia watu, anawashikilia kweli kweli, yaani wananaswa kweli kweli. Maana shetani pia anatenda miujiza. Watu wanaamini kwamba hapa kuna Mungu kwa sababu wameona miujiza, kumbe Mungu pale hayupo, kumbe ni shetani ndo anayetenda kazi. Tusipoomba, tusipofundisha kweli na kuwaombea watu, ina maana tutakuwa tumehesabu ule wokovu alioufanya Yesu Kristo msalabani itakuwa ni bure. Amekuamini wewe, kamwamini na yule. Ndio maana ameweka kusudi ndani yako la kuihubiri kweli, la kuifundisha kweli. Lakini watumishi wa Mungu mmelala, kanisa limelala.
Waombaji wamelala, kanisa linapotea. Bwana tusaidie sana. Hizi nyakati za mwisho, roho nyingi sana zidanganyazo kutoka kuzimu zimeachiliwa. Kila mtu anainuka na la kwake. Ni shetani amejipanga kisawasawa. Kanisa halijaandaliwa kumpokea Bwana. Kanisa halijaandaliwa kwenda mbinguni. Halijaandaliwa kabisa. Watumishi wamegeuka, wanahitaji tu fedha, wanaangalia maisha yao na manufaa yao, wameiacha injili ya kweli. Roho nyingi zinapotea, zimefungwa ufahamu, zinazidi kuelekea kuzimu. Nakwambia wewe mtumishi wa Mungu, usiposimama kwenye zamu yako utadaiwa. Utadaiwa. Bwana amekuita ili uambie watu ukweli, roho za watu zipone, na sio kuleta mafarakano, mgombane watumishi kwa watumishi. Fundisha mtu ajue namna ya kukaa karibu na Roho Mtakatifu. Ambia watu watubu, waache dhambi, waache machukizo mbele za Bwana, wamrudie Mungu wa kweli, na wawe na Roho Mtakatifu ndani yao, watafute mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Maana ukiwafundisha tu wakawa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, tayari akiwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu atamjulisha tu, huyu hapa ni nabii wa uongo, sio wa uongo. Huyu ni mchungaji wa uongo, sio wa uongo. Huyu ni mwinjilisti wa uongo, sio wa uongo. Yuko Roho anayetujulisha katika kweli. Yohana 16:13. Roho wa Bwana ndio atakayetujulisha kweli yake. Yesu Kristo alisema katika kitabu cha Mathayo, nyakati za mwisho ziko roho zidanganyazo. Wewe mtumishi wa Mungu, rudi kwenye kusudi. Watumishi wengi mmetoka nje ya makusudi ya Bwana aliyowaitia, na huo uvuvio ndio uliowatoa. Bwana alinionyesha kutoka kuzimu umeachiliwa, na waombaji wamelala. Huo huo uvuvio ndio umefanya kazi, hawaombi. Ndio maana watumishi kila siku wanapotea, wanaiacha njia ya Bwana, wanaacha kuongozwa na Roho Mtakatifu, wanaanza kujiongoza wenyewe. Wengine wanaongozwa na theolojia. Fahamu za watu wengi zimefungwa. Ukiongea na mtu ambaye akili zake hazipo, atakuelewa? Ufahamu wake haupo, atakuelewa? Mfundishe na umwombee, uombe ili roho za watu zitoke. Manabii wa uongo wameshikilia watu wa Mungu, wanazidi kwenda kuzimu. Fungukeni watumishi wa Mungu na kanisa, fungukeni, ombeni. Tukimwomba Mungu kwa bidii, atazitoa zile roho zote ambazo adui amezishikilia, ana mpango wa kuzipeleka kuzimu ili akachomwe nazo moto siku ya mwisho. Kila mtu asimame kwenye kusudi lake ambalo Mungu amemwitia. Simama kwenye zamu yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tasema nasema nini? Wacha tusome hapa. Wakolosai.
Wafilipi 2:14. Mashindano yanayoendelea saizi kwenye makanisa. 2:14. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Neno la Mungu linasema. Wafilipi 2:14 utasoma kwa muda wako. Waraka wa kwanza wa Yohana. Naye waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 7. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 7. Roho ndiyo ashuhudiaye. Kwa hiyo unapowafundisha watu neno la Mungu, Roho wa Mungu atawashuhudia. Wafundishe na kuwaombea pia. Ni kweli kuna watumishi wametumwa na Mungu wako mitandaoni, na kuna watumishi wa Mungu wametumwa hawako mitandaoni, lakini wote imegeuka ni machafuko kila mahali. Fundisha watu na ombea watu. Shetani halali, kila siku anapambana usiku na mchana kuhakikisha analiangusha kanisa la Bwana. Lakini cha ajabu, watumishi wa Mungu wamelala, wamelala, na wengine kazi yao wanagombana wao kwa wao. Wameitiwa kusudi jingine, wanagombana wao kwa wao. Bwana ameniambia niwaambie, kila mtu asimame kwenye nafasi yake, kila mtu asimame kwenye zamu yake. Wacha nisome hapa katika Yohana 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Watumishi wa Mungu, msaidizi wetu ni Roho Mtakatifu katika kanisa. Ndio anayetukumbusha yote na kutuambia yote. Tuache kuongozwa na theolojia, tuongozwe na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anapokuwepo mahali, hawezi kupingana na mtu mwingine ambaye yuko na Roho wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Mwenye kusikia na asikie. Ila kanisa ni huzuni sana, ni huzuni tena sana. Tumeacha maagizo ya Bwana, tunafata ya kwetu. Tumeacha maagizo ya Bwana, tunafata ya kwetu. Tuko kanisa la mwisho, tuko nyakati za mwisho. Watumishi amkeni. Ule uvuvio umetumwa na shetani amejipanga. Tunapasa tujipange, tunapasa tuombe, tunapasa tusimame haswa kwenye mapenzi ya Mungu. Walioko mitandaoni na ambao hawako mitandaoni, unayesikia neno hili na washirika wote, tusimame katika nafasi zetu, tuombe, tumwite Bwana, tuombee roho zilizopotea. Kuna watumishi Mungu amewaita, ndio wataja manabii wa uongo, ni sawa, kila mtu anajua alivyoitwa wito wake. Wewe umeitwa kwenye nafasi yako, simama kwenye nafasi yako. Acheni machafuko. Kuna watumishi wengine hawako mitandaoni, lakini wanapigana mawe. Wote ni wanamwabudu Yesu Kristo. Sasa sijui mnamwabudu Yesu yupi, mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Na Mungu anasema yeye sio Mungu wa machafuko.
kama yalivyo makanisa yake matakatifu. Shetani ni baba wa uongo na ameingiza uvuvio kwa ajili ya kuteka fahamu za watumishi wa Mungu wengi na fahamu za kanisa, yani fahamu za watu wa Mungu zimetekwa. Sasa hivi watu tena hawamtafuti Mungu, wanatafuta kujua nabii nani ni wa uongo, nabii fulani ni wa kweli. Ukishafahamu ni wa kweli au wa uongo, waombee basi wale watu walio kwa yule nabii wa uongo watoke, roho zao zisiende kuzimu. Sasa hivi mtu, kanisa limekuwa mashindano. Huyu akisema nimeletewa kitu fulani, nimeonyeshwa, labda ni kweli kaonyeshwa na Roho wa Mungu. Huyu mwingine anaingia kupinga. Huyu labda akisema nimefundisha, huyu mwingine naye anaingia kupinga yale mafundisho, badala ya kuhubiri kweli ya Mungu. Kuna watu waliopewa hiyo kazi, kama Mungu amewaita kuwafunua wengine, sawa, kila mtu ana kusudi lake alilobeba. Lakini wewe mshirika, badala ya kusimama kwenye zamu yako kuwaombea watumishi wa Mungu na kuombea roho za watu ambazo zinaenda kuzimu kila siku, na kuwafundisha watu neno la Mungu, wajue ukweli, watoke gizani, ufahamu wao utiwe nuru, kuwafundisha na kuwaombea. Bwana ameniambia niliambie kanisa, mwenye masikio na asikie. Wewe mtumishi uliotoka kwenye nafasi yako ukatoka nje, Bwana anasema urudi, ingia toba. Na wewe mshirika ambaye ni kanisa pia, uliyetoka nje ya kusudi, uko kwenye mashindano, Bwana ananiambia rudi utengeneze. Watu watubu dhambi, waache uovu, wamrudie Bwana, naye Bwana atawarudia. Yeremia 24 mstari wa 7. Turudishe mioyo yetu kwa Bwana, turudishe, tuongozwe na Roho Mtakatifu. Kanisa, msipogundua, shetani ameachilia uvuvio kulipoteza, ameharibu umoja ndani ya kanisa. Lakini pia sasa hivi watumishi wametoka kwenye kuongozwa na Roho Mtakatifu, wanajiongoza wenyewe. Roho Mtakatifu ni mpya kila itwapo leo, na anatufunulia kila itwapo leo. Ukiona mwenzako ana mapungufu, piga magoti, mwombee na mwambie Mungu amfunulie yale ambayo hayajui, ayajue, ili akishupaza shingo, we umeshaomba, umefanya sehemu yako. Maana Mungu ndio anayembadilisha mtu. Hatuwezi kubadilika wenyewe pasipo uweza wa Roho Mtakatifu. Swali linakuja, je, wewe ulitaka tu mwenyewe kuokoka? Si ni Bwana alikuita? Yohana 10 mstari wa 27. Kondoo waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Ulisikia sauti ya Yesu Kristo anakuita uokoke, ukaisikia, ukaitika na ukaanza kumfuata. Sasa leo umemwacha, umeanza kufuata mengine. Mchungaji, umeitwa kwa kusudi fulani, au nabii au mtume au mwinjilisti, umetoka ndani ya kusudi, umeanza kutembea nje ya kusudi. Kila mmoja asimame kwenye dhamu yake. Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Usiposimama kwenye nafasi yako, utakuja kujibu saa ya mwisho. Na mshirika, usimame kwenye dhamu yako. Kila mtu duniani ameletwa kwa kusudi maalum. Wewe unaweza kuwa sio mchungaji, Kazi yako Mungu amekuita labda kuhudumia watumishi wa Mungu, kuhakikisha wamekula, wamevaa. Kila mtu ameitwa kwa wito wake. Mwingine kuangalia yatima, wajane. Kila mtu ameitwa kwa nafasi yake. Mwingine kuimba, mwingine ni mwombaji. Lakini wote katika ufalme wa Mungu tunafanya kazi sawa. Hakuna aliye mkubwa wala mdogo. Ila kinachotofautisha ni mafuta yaliyoko ndani ya mtu ambayo Mungu anakuwa ameachilia. Mimi ni nabii, nimepewa neema ya kuona na kusikia. Lakini kuna mwingine kazi yake labda ni kufagia kanisa, ndio wito Mungu aliomwitia, kusafisha kanisa. Kazi yake ni kushonea watumishi wa Mungu nguo kama alivyokuwa Dorcas. Kwa hiyo kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Shika ulicho nacho ili yule mwovu asije akakudanganya, asije akakutoa kwenye kusudi la Mungu alilokuitia. Watu wa Mungu wametoka kwenye makusudi yao. Wewe kama umeitwa kuangalia yatima, angalia yatima. Wewe kama umeitwa kuangalia wajane, angalia wajane. Wewe kama umeitwa kuhubiri gerezani, nenda. Wewe kama umeitwa kufanya injili barabarani, nenda. Shika ulicho nacho. Acha kudanganywa na shetani. Funguka ufahamu. Simama kwenye zamu yako. Tunaipambania taji ya wokovu. Simama kwenye nafasi yako. Umeitwa kusimama kwenye mtandaoni kuhubiri. Hubiri kadiri uwezavyo. Fundisha kadiri uwezavyo. Mahali ulipoitwa, simama kwenye zamu yako. Usikubali shetani akutoe kwenye nafasi yako. Simama kwenye zamu yako na usikilize Roho Mtakatifu na utamani kuongozwa na huyo Roho Mtakatifu. Haleluya, watu wa Mungu. Mwenye masikio na asikie kile Roho wa Bwana anena. Mungu awabariki. Naomba. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali. Rabatiko siki reba shente ripo kosika. Liko santa rabashente ripo kosika rabashente. Liko sika rapantiko siki ripo shente. Ariko sente ripo shente ripa kaseke. Karabante kosiki lipo koshente. Katika jina la Yesu Kristo. Liko santa rabashente. Bwana Yesu ninakushukuru. Asante kwa neema yako. Asante kwa kibali chako. Asante Bwana. Ninaomba neno hili likafanyike uponyaji. Ujumbe huu Bwana ukafanyike uponyaji. Kanisa lako likaponywe, watumishi wako wakaponywe. Baba, tunashuka mbele zako tukipondeka chini ya miguu yako Yesu Kristo. Tunaomba nguvu zako na uweza wako, fahamu za watumishi wako zikafunguliwe, waombaji wakainuke tena, watumishi wako wengine wote wakainuke tena, kanisa lako likainuke tena. Baba, tufungue kutoka katika uvuvio wa adui. Baba, ninaomba neno hili likafanyike uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki.